Na mtazamaji, ni siku ya Jumatatu tarehe 27 mwezi Julai mwaka 2020. Natumai ya kwamba popote pale ulipo umzima. Karibu sana kwenye Tamrini ya Channel 1. Bila shaka mtazamaji, tunapoanza wiki tunazidi kukujuza kuhusiana na janga la virusi vya korona na kuangazia tu jinsi ambavyo mabadiliko yameshuhudiwa humu nchini hususan kutokana na janga hili la virusi vya korona. Kumbuka ya kwamba mtazamaji, hapo jana taifa hili rekodi idadi ya maambukizi, watu walioambukizwa virusi vya korona vikiwa ni watu 960, lakini kumbuka ya kwamba ilikuwa ni baada ya idadi kubwa zaidi ya sampuli kupimwa ambayo ilikuwa ni sampuli 8261, na hivyo basi kufikisha jumla ya maambukizi humu nchini kuwa 17,603. Kumbuka ya kwamba mtazamaji, hizo ni takwimu kufikia hapo jana, na hivi leo vile vile tunatarajia taarifa ili tufahamu, je, hali iko vipi nchini? Je, ni hatua zipi zaidi ambazo zinastahili kuchukuliwa, bali tu na kuwapa wananchi lile jukumu la kibinafsi. Na hivyo basi hayo tu ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tukijadili hapa kwenye Tamrini ya Channel 1, na kwenye studio nitakuwa nikizungumza naye Edwin Wanyonyi ambaye ni mchanganuzi, na vilevile tutakuwa naye George Ochieng ambaye vilevile ni mchanganuzi wa masuala ya kijamii. Ulimwengu umebadilika kutokana na janga la virusi vya korona, na hivyo basi tutakuwa tunaangazia yale mabadiliko ambayo yameshuhudiwa katika sekta mbalimbali, na hivyo basi hayo yote tutakuwa tunayapata hapa kwenye Tamrini ya Channel 1. Karibu sana kwenye taarifa kamili. Naitwa Nancy Okware na mfasiri wa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Kwenye mitandao ya kijamii utatupata kwenye Twitter @KBCChannel1, @NancyOkware. Hayo yote tutakuwa tunajadili hapa. Tupe maoni yako, mchango wako kuhusiana na jinsi ambavyo pengine wewe mtazamaji umeathirika kutokana na virusi vya korona, na bila shaka tutakuwa tunasoma baadhi kupitia hapa kwenye KBC Channel 1. Lakini mtazamaji, kabla ya kuingia kwenye mahojiano, ningependa tu kukujuza ya kwamba kunayo taarifa ambayo tunaifuatilia kutoka kaunti ya Kisumu ambapo jumba la Modern Electrical katika kaunti hiyo kwa sasa hivi linachomeka. Tunaarifiwa kwamba na mwanahabari wetu Simon Achola ambaye yuko pale kwamba moto huo ulianza takriban saa 1 iliyopita, na hivi sasa kinachoendelea pale ni jukumu ama juhudi za kuuzima moto huo ambao chanzo chake bado hakijabainika, na hivyo basi shughuli yenyewe inaendelea kujaribu kuzima moto huo. Kumbuka ya kwamba Modern Electrical katika eneo hilo ya Kisumu ni mojawapo ya vile vyumba vikubwa vya kuuza vile vifaa vya kielektroniki, na hivyo basi moto wenyewe ulianza mwendo tuseme saa 1 hivi iliyopita, na shughuli zenyewe zinaendelea za kujaribu kuuzima. Ni juhudi ambazo zinawashirikisha wazima moto kutoka katika kaunti ya Kisumu, na vilevile wanashirikiana na vilevile ile mamlaka ya airport ama ile Airports Authority ili wajaribu tu kuzima moto huo, bali na wale wazima moto ambao wanatoa zile juhudi, kama unavyoona ni kwamba vilevile wananchi wanashirikiana kujaribu kuzima moto huo ambao kufikia sasa hivi chanzo chake hakijabainika. Lakini tunachofahamu ni kwamba mali ya mamilioni ya pesa imeharibiwa kutokana na moto huo ambao kwa sasa hivi unaendelea, umekuwa ukiendelea kwa muda wa saa 1 kama alivyotuarifu mwanahabari wetu Simon Achola. Unavyoona pale kwenye runinga ni juhudi zinazoendelea za wananchi wakiwa wamebeba maji ili kujaribu kuzima moto huu ambao unateketeza mali ya thamani inayosemekana kuwa ya takriban mamilioni ya fedha. Kumbuka kwamba janga hili linatokea wakati ambapo biashara nyingi humu nchini zimeathirika kutokana na janga la virusi vya korona. Na hivyo basi ni hasara kubwa kwa wale wamiliki, manake wengi walikuwa wanategemea eneo hilo. Kama unavyofahamu ni chumba ama duka la kuuza vifaa vya kielektroniki la Modern Electrical pale Kisumu, kumaanisha ya kwamba manake ni eneo ambalo lilikuwa kubwa, lilikuwa limewaajiri wengi kabisa ambao walikuwa wanalitegemea kupata kipato. Na hivyo basi wakati huu wa janga la korona ambapo wengi wameathirika, inamaanisha ya kwamba kunayo hasara kubwa ambayo imepatikana, wengi pengine watapoteza ajira, na hivyo basi tu ni baadhi ya zile athari ambazo zitashuhudiwa pale. Lakini mtazamaji, tunachofahamu kufikia sasa hivi, pengine ukiwa unajiunga nasi sasa hivi, ni kwamba hizo ni picha za moja kwa moja kutoka katika duka la kuuza vifaa vya kielektroniki la Modern Electrical pale Kisumu, Moto ambao unasemekana ulianza takriban saa 1 iliyopita na shughuli yenyewe inaendelea kuuzima moto huo kwa ushirikiano na wale wazima moto kutoka kaunti ya Kisumu na vilevile wale wa mamlaka ya viwanja vya ndege na vilevile wananchi wanashirikiana kuzima moto huo. Mali ya mamilioni ya pesa inashukiwa ama imeharibika kutokana na moto huo ambao ulianza saa 1 iliyopita, na basi wananchi vilevile wanashirikiana katika shughuli hiyo angalau kuokoa chochote ambacho wataweza. Bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunakurejesha pale baada ya muda usiokuwa mrefu ili tupate maelezo zaidi, na tutakuwa tunakupa maelezo kadri tunavyoyapata. Mwanahabari wetu Simon Achola yuko pale na bila shaka atakuwa anatujuza mengi, na mtazamaji, tutakuwa tunakujuza yanayojiri pale. Lakini tunachofahamu ni kwamba duka la Modern Electrical Kisumu ambalo linafanya shughuli ya kuuza vifaa vya kielektroniki kwa sasa hivi linachomeka. Kama unavyoona kwenye runinga ni kwamba wananchi wengine wamekusanyika kutazama kuona jinsi hali ilivyo, na wengine wamejitwika lile jukumu la kusaidia wale wazima moto kuuzima ule moto. Vilevile Simon Achola atakuwa anatujuza ikiwa kuna changamoto ambazo zimeshuhudiwa, manake kwa wakati mwingi unapata ya kwamba kunapotokea mkasa kama huo wananchi wanalalamika ya kwamba pengine wazima moto walichelewa kuwasili kwa wakati, lakini hizo tu ni baadhi ya yale mambo ambayo tutaarifiwa na mwanahabari wetu ambaye anazidi kufuatilia. Lakini kile ambacho tunafahamu ni kwamba kufikia sasa shughuli yenyewe inaendelea, na bila shaka tunatumai ya kwamba moto huo utadhibitiwa kwa wakati unaostahili na angalau kile ambacho kimesalia kiweze kuokolewa kutoka katika duka lile. Hivyo basi mtazamaji, sasa hivi ningependa turejee hapa kwenye studio, lakini kama nilivyokujuza ni kwamba tutakuwa tunarejea pale na kupata maelezo zaidi kutoka kwake mwanahabari wetu Simon Achola. Na basi kama nilivyokuwa nimekujuza ni kwamba leo hii tutakuwa tunazungumza kuhusiana na janga la virusi vya korona na zile athari ambazo zimeshuhudiwa katika maeneo mbalimbali, sekta mbalimbali, ambapo sekta mbalimbali zimeathirika ikiwemo elimu. Na hivyo basi kwenye studio nitakuwa nikizungumza naye Edwin Wanyonyi ambaye ni mchanganuzi, na vilevile tuko naye George Ochieng ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kijamii. Karibuni sana kwenye studio zetu leo hii. Bila shaka ni fahari yangu kuwa nanyi. Natumai ya kwamba mnazidi kujikinga kutoka na virusi vya korona. Ama pengine mwenzangu George, changamoto ipi ambayo umekuwa ukikumbana nayo wakati huu?
Kwanza wacha nirudishe shukurani kwa nafasi ambayo umeweza kunipa kuwa hapa. Ya pili, changamoto ambayo imekuja na corona ni mingi. Ya kwanza ni mambo ya masomo, especially kwa wale watu walikuwa shule, sasa hivi hawana nafasi ya kurudi shule. Leo hii asubuhi nilikuwa niko na gumzo na vijana wale ninafanya nao kazi Korogocho, na wengi wao wanasikia uchungu sana kuambiwa kuwa mwaka ujao watarudia darasa ile wako, kwa sababu watoto wadogo wana grow wakiwa na plan. Hata hao wanajua next year najua namaliza form 4 ama class 8 then.
Aha.
So changamoto ya elimu ni kitu kubwa sana. Ya pili ni mambo ya mask. Kiswahili ni ngumu lakini barakoa.
Barakoa. Aha.
So unapata watu wengi especially kwa hizi informal settlements mahali tunatoka, hawapati nafasi ya kupata barakoa, na wakipata barakoa wengi wao wanaweka chini ya mdomo, na wakipata wanatumia na pia hawazitumii vizuri. For example, kama surgical mask unapata kuna zile reusable, kuna zile, so unapata akitumia anaona, "Ah, wacha tu nitumie kwa sababu nazuia polisi, nazuia kushikwa na polisi," lakini wengi wao hawaifanyi kutoka kwa, it's not a habit that tumedevelop. Yes.
Bila shaka ni changamoto nyingi ambazo wananchi wanakumbana nazo, na tutakuwa tunazungumza zaidi hususan kuhusiana na zile wanakumbana nazo katika maeneo ya mabanda, na vilevile huwa mara nyingi unajihusisha na wale watoto wa kurandaranda mitaani. Kwa wakati mmoja unapata kwamba wametelekezwa, na tutakuwa tunazungumza kuhusiana na hayo.
Exactly.
Na kidogo ningependa kumhusisha Bwana Edwin Wanyonyi, pengine wewe kwa upande wako ni yapi ambayo unapozungumza na wananchi ama maeneo ambayo unazungumza, ni kipi ambacho unaona imekuwa changamoto kubwa zaidi kwa wananchi wakati huu?
Asante sana Nancy, na nashukuru sana kuwa katika hii show ya Tamrini. Na cha kwanza mimi nitawapa pole wale ambao wamepoteza wapendwa wao kupitia ugonjwa huu wa corona.
Naam.
Na Wakati huu changamoto kubwa kabisa katika nchi yetu ya Kenya kwa sasa, ukipata watu wengi wamepoteza kazi na sio kutaka kwao.
Naam.
Utapata wengine sasa saizi wako manyumbani kwa sababu ya masomo, wengi hawaendi. So tuko na vitu vingi ambavyo corona imeweza kuzuia ambavyo zinaendelea kila siku. Sasa kwangu mimi ningewaomba wananchi kama kwa leo, let's adjust our lifestyle, kwa sababu venye maisha yako saizi sio kama kawaida. So zile issue kubwa ambazo tunaona saizi ni the normal lifestyle. Watu wata adjust namna gani warudi waweze kuishi the current norm. Kwa sababu saizi kama kweli mtu alikuwa analipwa shilingi 20,000, wengi wao wamekatwa saizi ni 10,000.
Aha.
Sasa 10,000 ukienda pale kwenye nyumba, mwenye nyumba hataki kusikia. So we have to adjust to the new lifestyle. Challenges ambazo ziko, ninaomba serikali nayo iweze kuingia kati, iingilie, ijue wananchi wake wanakaa namna gani. Kwa sababu wengi wao wameachwa hivyo. They just like that. Sasa ukipata wengi wanasema kila mtu kivyake, maisha ni yake. Others hata hawana chakula kwa sababu tunaongea. Like last month in Kasarani penye natoka, tuliweza kutafutia wale, nitatumia hilo neno, wasiojiweza, tukawapa chakula. So tungehitaji labda wale ambao wako katika positions ambazo wanaweza, like corporates, apart from ile ambayo serikali imeform, waweze kusaidia wale ambao hawajiwezi. Na pia ukiingia kwenye landlords pia nawaomba, kwa sababu kama kweli mtu hajaweza kataa kulipa rent kwa hizo miaka zote ambaye ameishi kwako, katika hili janga la corona, wahurumie, hata kama ni kuwapatia some time. Kama alikuwa analipa tarehe 10, mpatie mpaka tarehe 20. Na kama kweli alikuwa analipa shilingi 20,000, mwachie hata labda alipe shilingi 10,000. Kwa sababu pale penye anafanya kazi wengi wao wameachishwa, hawana kazi. So the challenges ziko mingi. So we have to adjust to the new norm. And the new norm, sisi sote, hata serikali pia, it is feeling the pinch. And there is nobody who can say right now is enjoying. Kwa sababu kwa saizi nimetoka penye nimetoka, lazima nikuwe nimevaa barakoa. Na hii it is so uncomfortable that sometimes unajipata venye mkubwa amesema hapa, unapata umeiweka lakini umevalisha umefika hapa. So how are we protecting ourselves? So ni lazima tujilinde sisi wenyewe pia katika nafsi zetu. Tunajua nikikutana na Nancy, Nancy sijui ametembea wapi. Na kwa leo labda ako na corona, sijui. So it is my own initiative, mimi mwenyewe kujilinda. Sanitizer tuko nayo kwenye manyumba zetu, kazini, hiyo yote. Na nashukuru hapa nimeona everything is in order. We have a lot of it. So I encourage kule kwingine kama makampuni ambazo hazijafanya hivyo waweze kuintroduce sanitizers na
Naam, kumaanisha ya kwamba jukumu sasa hivi limetwikwa kwa wananchi. Na bila shaka tutakuwa tunazungumza kuhusiana na hili jukumu la kibinafsi. Maanake wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta alilegeza yale masharti ambayo yalikuwepo, ni kwamba jukumu lilitwikwa kwa wananchi. Na tutakuwa tunazungumza kuhusiana na hilo jukumu la kibinafsi. Lakini pengine Bwana George, tuzungumze kuhusiana na hii changamoto ambayo wananchi sasa hivi, si wananchi wa humu nchini tu, ila ulimwengu mzima umelazimika kukumbatia mtindo mpya wa maisha, the new normal, kumaanisha ya kwamba mambo hayako kama yalivyokuwa hapo awali. Na kuna hii changamoto ambayo Wanyonyi vile vile amezungumza kuhusiana na wananchi kukosa chakula, na serikali kuna yale majukumu ambayo imekuwa ikitekeleza. Kwa mfano, kuna kile chakula zile fedha ambazo zimekuwa zikitumwa kwa baadhi ya jamii wakati ambapo hawajiwezi kwa kila wiki. Je, unaona kwamba mambo ya kutosha yamefanywa ili kuwafaa wananchi, ama kuna zaidi ambayo yanastahili kufanywa, ama pengo liko wapi haswa?
Ya kwanza nitashukuru serikali kwa sababu imejaribu mahali inaweza. Hatuwezi blame government haijafanya, imefanya na imepatia washikadau ama mashirika za kijamii nafasi ya kufanya kazi ya kusaidia watu. Kwa mfano kama sisi mahali tuko Korogocho tumework na a number of organization. Kuna moja tumework nayo wamesupport watu karibu 2,000, wanatumiwa 3,000 kwa miezi 3.
Tunashukuru pia hizi mashirika za kijami, za kikanisa ama kidini pia wametusaidia mahali, kwa sababu so far I think tume manage ku supply food stuff kwa close to around 2000 households. So kuna ile serikali imefanya, but at the same time sisi wenyewe pia lazima tuwajibike, na kama hatutawajibika, I'm so sorry to say, Corona will teach us a lesson ile hatutasahau maishani mwetu, kwa sababu serikali inaweka, but to some extent serikali inajaribu kulegeza kwa sababu hali ya maisha ni ngumu kidogo, lakini hata kama ni ngumu kidogo unafaa kuwa una adjust. Watu wengi hawakupenda curfew ya saa 1, wakasema isongeshwe mpaka saa 3. So imesongeshwa mpaka saa 3, bado watu wana complain, but ikiwa hapo saa 3 watu wanapata nafasi ya kusocialize, kuinteract, na hapo hiyo inapatiana nafasi ya kuspread corona. Apart from hiyo pia kuna hizi kukeep 1 meter distance, biashara yako lazima ikue hivi na hivi.
Naam.
Watu wengi hawataki kuadhere to that because wanaona ni mzigo mgumu sana, but it's better that you adjust so that uweze kusaidia maisha yako, ya biashara yako na ya mwenzio. Lakini kama hatuta manage kufanya, itakuwa ni vigumu sana. In terms of gaps zile ziko, I think ball mpira iko kwetu sisi raia. Serikali imefanya yake, sisi ndio tunashindwa kuadhere nayo. So venye mwenzangu Wanyonyi amesema, it starts with us. Serikali itaku monitor ile wakati umecome across the government, but the moment the government is not there, unajipata uko peke yako, na ukiwa peke yako, nimekutana na Wanyonyi, Wanyonyi tuko tu sawa, nimekutana na Nancy, so serikali haitakuwa pale kuweza kuona, but serikali imejaribu. Tumeona viongozi wetu wale wamelegeza masharti, sitaki kutaja ni akina nani, lakini serikali imewatumia kama mfano kuweza kutuonyesha kuwa hakuna mtu yeyote mkubwa ama mdogo ikikuja kwa sheria za kukabiliana na hii ugonjwa wa corona. Yeah.
Naam. Bila shaka hilo jukumu la kibinafsi umezungumza kuhusiana na serikali, kuna kile kiwango ambacho inaweza kutekeleza, lakini vile vile wananchi wako na kiwango, asilimia kubwa inamhusu mwananchi. Na pengine Bwana Edwin Wanyonyi, jukumu kuu ni la nani haswa wakati wa janga kama hili? Maanake wananchi wametwikwa lile jukumu, wanatekeleza, na vile vile serikali inatarajiwa kwamba kuna kile kiwango ambacho inastahili kutekeleza majukumu yake. Kama alivyozungumza George kuhusiana na kuwapa chakula, serikali imejaribu kiwango iwezacho. Je, unaona kwamba kuna pengo ambalo limesalia ama lile ambalo limesalia ni nafasi sasa ya mwananchi mwenyewe kutekeleza?
Ya, tukiangalia katika majukumu ambayo sisi wenyewe kama wananchi yafaa tuwe nayo, ni kama sasa mtoto ambaye nitasema ni yatima. Mtoto yatima leo baba yako ama mama yako akifa, maisha yanabadilika. So hayo maisha yakibadilika, you have to learn, lazima ujifunze kuishi katika hiyo jamii kwa sababu hauna mzazi. Sasa ni kama kwa sasa hivi sasa maisha yalikuwa kawaida, saizi janga limetokea, hatujui ni janga gani, tunaambiwa ni corona, lakini hatujui corona inafanana namna gani, kwa sababu kama ungekuwa unajua hii ungeweza kuavoid, lakini kwa sasa hujui inakaa vipi. So jukumu kubwa ni sisi wenyewe, ni mimi kama Edwin ninafaa nifanye nini niweze kuprotect Ochieng, niweze kuprotect Nancy. Kwa upande wa serikali, especially kama kwa saizi wakati ambapo wanapeana help, nitasema kuna ile fund ambayo imepeanwa. Utapata venye mwenzangu Ochieng amesema wanapeana 3,000 kwa miezi 3 ama kwa, let me use, kwa mwezi mmoja. Ukienda kwa household moja ambayo iko na labda watu kama watano, na ukiweza kuangalia the budget effects, hii 1,000 haiwezi tosha. Kwangu kungekuwa na ratiba nyingine ambayo ingeweza kumfikia mwananchi wa kawaida. Hii it comes back to what we call nepotism and corruption, kwa sababu leo nimepewa jukumu kubwa la kuweza kufikia wananchi wa Kasarani, labda niwapatie nini, chakula, lakini kwa sababu mimi nina ndugu yangu yako pale chini, nina dada yangu, nina kazini yangu, so before mfikie jirani lazima ipite kwangu.
Iende kwa jirani, iende kwa dada yangu, iende kwa ndugu yangu, kwa kazini yangu. So that is the biggest challenge ambayo kwa sasa ndio serikali imetoa hela, ndio imepeana, watu wapewe. Lakini hiyo pesa kweli inamfikia yule mwananchi ambaye who is really deserving? No. Because mostly wale ambao wamepewa jukumu, wengi wao wanafikiria kwanza kwangu, ndivyo niende kwa nani? Kwa Nancy. Kabla nifike kwa Nancy, unapata ile ambayo nilikuwa nimepewa kidogo imefanya nini? Imeisha. So unapata yule mwananchi lazima atoka aende Gikomba, afanye nini? Ajitafutie. Na kwenda Gikomba kule kufika huko hamna nidhamu. Hii barakoa hii ni story. Social distance huko ni story. Mimi nilipenda wakati ambapo serikali iliweza kuamua kufunga maeneo fulani kama Eastleigh. Utapata watu kule biashara venye wanafanya, mtu anajifikiria yeye mwenyewe kwanza, hamjui mwenzake ako vipi. Mambo ya social distance hiyo ni ya serikali, sio ya. Ingia Gikomba kule kwa Wagashosho kule chini kwenyewe, mambo ya social distance ni serikali, sio mimi. Huko watu wanafanya nini? Wanafanya biashara kama kawaida, lakini hatuwezi walaumu kwa sababu nini? Lazima watafute. Sababu asipotafuta watoto watalala njaa, na watoto wakilala njaa ni shida, ataenda kuiba, na akienda kuiba atashikwa na afungwe. So lazima tuiangalie in a holistic way, tusiangalie tu kwa sababu serikali imesema hapa juu, pale chini kuna wale viongozi ambao wanafaa wafike kule mashinani kwenyewe, but hawafiki. Kazi yao ni kufikia wale wachache, mandugu zake, mandugu dada zake, lakini yule mtu ambaye ako really deserving hapewi hiyo nini nafasi. So ninaomba kama kweli we can review that, because ukiangalia hili janga liko na sisi kwa muda mrefu.
No.
Kwa muda mrefu sasa hata hatujui. Sisi ni maombi tu ambayo tunaomba tujue labda Mungu atuhurumie aweze kutuondolea hili janga. Lakini kwa sisi wenyewe venye tunaendelea maisha ya kawaida, I'll say the hustlers, wale ambao wa kawaida wako na shida. Hatuwezi fight corona na hustlers, itakuwa ni ngumu.
Hivyo basi sasa hivi kile ambacho kipo ni kwamba wananchi wamejitwika jukumu la kibinafsi, lakini sana sana umuhimu wameutia katika kujitafutia kipato, kumaanisha kwamba wakati upande wa kiafya umesahaulika kidogo.
Yes. Yes.
Na pengine Bwana George Ochieng, tangu Rais Uhuru Kenyatta alipotangaza tarehe 6 kwamba baadhi ya masharti yamelegezwa kama vile kusafiri kutoka kaunti moja hadi nyingine, na akawaambia Wakenya kwamba jukumu ni lao kibinafsi. Ikiwa utaondoka hapa ukwende kule mashambani, basi utakuwa umehatarisha maisha ya wengine. Kwa kauli yako, unaweza ukasema ya kwamba kufikia sasa hivi wananchi wamechukulia hili jukumu kivipi? Ni kwamba wamerejelea yale maisha yao ya kitambo kana kwamba hakuna tatizo lolote, ama siku 21 baadaye hali inaonekana kwamba kuna wale ambao angalau wanajaribu?
I think kulingana na mimi personally na ile interaction nimekuwa nayo na watu kule mashinani, kila mtu analia tu, afadhali turudi mahali tulikuwa. Tulikuwa tunatamani sana Uhuru afungue, tumekuwa kimbelembele, mimi nikiwa mmoja wao, nimekimbia, nimeenda Kisumu, nimerudi, kwa sababu hata tu kuwa na hiyo mpangilio ya kwenda Kisumu, but juu uko na ile urge ya kutaka kusafiri, but unakuja kurealize that watu wengi saizi wana regret kwa nini president aliwapatia hiyo nafasi, because cases zimezidi kuspread. Ukiangalia before the president afungue, counties zile zilikuwa zimeathirika zilikuwa ni chache sana. But kwa sasa hivi counties zimeathirika almost kwa kila county kuna hii ugonjwa. Na unapata Nairobi inakuwa affected mostly because ni in out, in out, in out. Nikijaribu kuangalia pia hata ile masharti ya masaa, hiyo ya kuweka saa 3 afadhali irudishwe saa 1, kwa sababu mtu atatoka kazini, akitoka kazini akiingia mahali kidogo wanajifungia. Watu wanajua serikali imesema hakuna bar, but wanaingia mahali wanajifungia between hiyo 7 to 9, wamekunywa ile wamekunywa, hujui huyu mtu alitoka wapi, ameinteract na mwingine, inatuma hii maambukizi inazidi kuongezeka. Na pia kuongezea ile mwenzangu amesema responsibility, wengine wetu tumeingia mpaka to an extent tunasahau majukumu yetu kama wazazi. Na hii inaniuma kabisa kwa sababu last week tumekuwa na case report ya mambo ya wasichana kupachikwa mimba. Na wakati tulikuwa tuna interview the girls, wasichana wengi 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 sana wako na mimba, of which come January Tutakuwa tunaongelelea namba kubwa ya wasichana wadogo. Kesi yetu ilikuwa between 13 to 19, na wale wote tuliinterview, 20 of them wako na mimba. Wale vijana wamepachika mimba ni watu between 15 to 45. 15 to 45, ukiangalia percentage ya hao wanaume, 70% are unemployed. So tell me, huyu inamaanisha in the next few years huyu mtoto atazaliwa atakuwa mwizi because mzazi hata, msichana hatakuwa anaweza ku meet the basic needs. The second thing, hata hawa wasichana pia wataanza kuingilia wizi. Kumekuwa na wakati Kenya ilikuwa na maisha ngumu kidogo, na wasichana walikuwa wanaingilia wizi. Hao wenyewe ndio wanasaidia vijana, wanaenda wana spy around, wanaona, oh, hapa iko hivi, because hatuna ile mentality wasichana wanaweza iba, so wanatumika kama agents wa kuspy. Unaona hapa kuna loophole, then ana connect. Jana tumekuwa na kesi ya kijana wa 15 years ameiba gas kwa nyumba ya mtu kwa sababu hana. Na wazazi sisi tumesahau, we are so much into looking into what we are going to put on the table to an extent tunasahau huyu kijana ni kijana anakuwa, unafaa kuwa unamwelezea maisha inakaa namna gani, ni nini unaweza fanya kuweza kubadilisha maisha yako. Huyu msichana unakuwa naye unamwambia kuna mambo ya monthly periods, unafaa kuwa unajipanga hivi na hivi, usi engage kwa mambo ya sex na nini, but tumesahau hiyo kabisa. Akili yetu iko Uhuru atafunga tena, hakutakuwa na kazi, hakutakuwa na chakula. Hii ya msaada pia tunapatiwa itafika mahali katike. As much as tunafanya hiyo, create hata kama ni 30 minutes, ile wakati mnakula pale kwa meza, or asubuhi wakati unatoka, kaa chini na watoto wako, waelimishe, kwa sababu corona imekuja na impact ile corona itaacha itakuwa kubwa zaidi kuliko hata corona yenyewe. Yeah.
Naam, bila shaka ni muhimu kwamba umeibua hilo swala la kutelekezwa kwa watoto wakati kama huu. Maanake kama ulivyosema ni kwamba baadhi ya wazazi wanachofanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wanajipa kile kipato. Je, Bwana Edwin Wanyonyi, tunafahamu ya kwamba baada ya janga la corona, ikiwa wakati huo utafika ama wakati ambapo hali angalau itakuwa imeimarika ulimwenguni, kutakuwa na athari ambazo zitakuwa zimeshuhudiwa humu nchini. Na Bwana George Ochieng amezungumza kuhusiana na mmomonyoko wa maadili miongoni mwa watoto. Athari zenyewe tunazifahamu zile ambazo kuna uwezekano zishuhudiwe, lakini suluhu ya mapema ni ipi kwa sasa hivi? Amezungumza kuhusiana na kuzungumza na wale watoto. Je, ni kipi ambacho kifanywe sasa hivi ili tuzibe ufa, ili tusije tukajenga ukuta baadaye?
Yeah, asante sana Nancy. Na Ochieng ameibua swala ambalo ni la muhimu sana. Mimi ni mzazi wa watoto wawili. Na what I'm experiencing in my house, I must say kongole kwa walimu. Kwa sababu shule zilikuwa zinafunika mambo mengi sana ambayo hatukuwa tunajua. Sasa hizi kabla niingie kwenye swala la suluhu, kuna walimu ambao wameandikwa kwenye tusema board. Wale ambao hawajaandikwa na serikali lakini shule zenyewe. Kuna wale walimu ambao wameandikwa kwenye private schools. Kwa sasa venye tunaongea hivi, ukimwona huyo mwalimu mahali, tafadhali hata kama uko na 50 mpatie. Kwa sababu huyo mwalimu ako na shida mingi sana. Alikuwa anategemea pale, saizi hamna nini? Hamna hiyo pesa. Saizi ukienda hizo board hakuna mwenye anamlipa. Private schools mingi saizi ni biashara. Hawawezi, kama wamekufunga hauna any other means of income, utalipa mtu mwingine kweli? Ni ngumu. So tuwakumbuke wale walimu na tuwasaidie. Now tukikuja katika mambo ya suluhu katika nyumbani, manyumbani zetu, manyumba yetu, cha kwanza ni sisi wenyewe kuwajibika kama wazazi. Kijana yangu ako na miaka 9 kwa sasa. Kila wakati akiamka anakuambia, "Dad, I'm bored." Now if he's bored, what is on his mind? Kama akipata kitu kingine cha kufanya atafanya. Akipata mtoto wa jirani kama kuna kitu atafanya, watafanya. Now picture this, kuna wale vijana ambao ni teenagers ambao wako na miaka labda 11 hadi 19. Hao tunajua kwa saizi lazima wakuwe wako shule, lakini kwa sababu ya janga hawako shule. Huyu ni dada yake, huyu ni ndugu yake, ako na mdada wawili ama ndugu wawili. Watoto wanaishi katika hiyo nyumba. Wewe kila siku asubuhi saa 11 umefanya nini? Umetoka umeenda kazini, unarudi katika hiyo nyumba saa 1 jioni. Hawa vijana umewachia muda mchana kutwa kukaa katika hiyo nyumba. What do they watch on TV?
And today we have very funny sites. Kila mtu saizi anaweza pata access to the internet. What are they watching? At the end of the day, hawa watoto wanajua maadili gani? Sisi we are very busy, venye Ochieng amesema, we are out looking for what they have to eat every day. Lakini ukifika nyumbani, huyo mtoto hata hutaki kumpatia time. Weko kwenye simu, unafanya kazi, unaangalia what is new, lakini hata dakika moja ya kukaa na huyo mtoto hauna. Sasa itabidi atoke aende wapi? Kwingine, mtu ambaye atamsikiza. Na labda mwenye atamsikiza ataenda kufanya nini? Molesting that child. Whichever is, even if it is a boy or a girl, they'll be molested. Baadaye unapata hiyo reaction ya mtoto venye ana relate na wewe, unaona it is a weird way. So wazazi tutenge muda tukae na watoto wetu. Hii COVID kwangu nilikaa kwa nyumba miezi 3 ilipotangazwa na imeingia katika nchi.
Naam.
And I learned a lot. Ukikaa na watoto utaelewa mambo mengi. Na ninahimiza wazazi, tafadhali tukae na watoto wetu. We have the house managers that we employ. They are very different from different backgrounds. You don't know what they implant in our kids. Unapata mtoto ameogopa sana, ako na nini. So it means ukiwa karibu na watoto utawaelewa vyema. Na venye mkubwa amesema kuna mambo ya early pregnancy. Early pregnancy is coming about because hatuko na watoto wetu karibu. We don't make our kids our friends. Ukifika pale ni wale wazazi wa 1980s. We are going back there. Ambaye ukisema umesema, mtoto hata kukuja kwako anaweza kuona even baada ya wiki moja. Kwa sababu anakuogopa, anajua ukisema kitu labda utamzaba kibao ama utamgombeza. So let's make these kids our friends to avoid we kuwa the grandfather wa mapema, sababu wengine wao saizi utapata somebody who is in his 30s ako na mtoto labda ako na miaka 10 na kitu.
Aha.
Huyo mtoto wa miaka 10 na kitu akipata ujauzito utamuadvise atoe hiyo mimba ama ataishi nayo. Na ni lazima kama kwa sababu ya serikali abortion is illegal. So you find most of these hospitals, the local hospitals, maybe if we are not so keen, they are conducting a lot of abortions because of what is happening right now. Mtoto hataki kujulikana huko nyumbani kuna nini, kuna shida gani. So tuwe marafiki wa watoto wetu. Hiyo ndio kitu cha muhimu kabisa.
Naam. Naam.
Maybe Nancy, kuongezea kidogo tu hiyo mambo amesema, mambo ya abortion.
Aha. Naam.
Korogocho mahali tuko, Nairobi River inapitia pale na on average 7 to 10 abortion babies wanaokotwa Nairobi River on an average number of days, kama siku 2 ama 3. Hakuwezi zile numbers za babies wale wameokota, aborted babies, ni 7 to 10. So it means that it is being conducted na it's being conducted kwa hizi mahospitali zetu within. So inakuwa ni ngumu sana watu kuwajibika kama hatuwezi anza na sisi wenyewe. Venye amesema, the simple things that you do. My daughter is 11 years. Nikifika kwa nyumba namwambianga kuja, kuja ni hug, kwa sababu atakosa hiyo hug aende kutafuta hiyo hug nje. Huyo kijana wangu ni 3 years, nitamwambia kuja. Tunaanza kuzoea, tunakuwa kitu kimoja, then tunasonga pamoja. Yeah.
Hivyo basi wazazi sasa hivi ni wakati wao kuchukua lile jukumu kuhakikisha kwamba mtoto kile ambacho anahitaji anakipata pale nyumbani.
Exactly. Yeah.
Ndiposa asiwe na ule wakati wa kusema ya kwamba sipati hiki hapa, hivyo basi wacha nikakitafute kule nje. Na tunapotamatisha, ningependa tu tusalie kwenye huo mjadala kuhusu watoto na hususan masuala ya elimu. Ni kwamba sasa hivi mwaka huu tuseme ya kwamba ni kwamba umeathirika pakubwa. Elimu imekwama, watoto sasa hivi wanalazimika kusoma kupitia kwenye mitandao. Na ningependa kauli yako Bwana George, hususan pale katika mitaa ya mabanda. Je, watoto ambao pengine hawana ile nafasi ya kusoma kupitia katika mitandao wanasema nini? Ni kipi ambacho wanapendekeza kifanywe tofauti, ama wanatumia mbinu zipi sasa hivi angalau kuhakikisha kwamba hawasalii nyuma sana?
I think kitu moja ningetaka kutilia mkazo ni serikali wakati ina make decision, serikali inafaa kuwa ina involve every person ule ana Anawajibika or anafanya kazi na community, kwa sababu serikali inafikiria mzuri sana. Mimi leo naweza afford smartphone. Kuna ule mzazi hiyo smartphone ni story kwake, haezi afford hata pesa ya internet. Akipata shilingi 10 anafikiria nitanunua chumvi, nitanunua nini, hakuna hiyo pesa ya internet. So wakati serikali inakaa chini, they should also think about wale watu wanatoka kwa informal settlement, kwa sababu to be honest with you, watoto wanatoka kwa informal settlement, the moment watafanya the first exams, they will be down there. Ni ile tu sasa wana struggle tu zile vitabu kidogo kidogo wanapata, wanajaribu kufanya assignment, but kuna changamoto kubwa sana kwa sababu si wengi wana afford kuingia online. Na hii inatuma, okay, naweza sema mimi nikiwa mmoja wao tumelelewa pale na ile maisha ya uhardcore. So unasema tu ni yangu venye alisema wewe ni yatima, tujue Kenya sisi ni yatima. So unajua ni mimi na my future, because ukifikisha 15 years mzazi anakuambia pambana na maisha. So ni wewe ndio unaanza kuona ni nini unaweza fanya, but ningependa kuencourage schools zile zina operate hata I mean zile hazi operate wanaweza kuwa na new norm whereby hata kama ni watoto wanaweza kuwa wanaenda at different time intervals. Kama ni class 3 for example, class 3 fulani fulani anakuja saa fulani, you pick your assignment, go home, kwa sababu hatujazoea hii mambo ya mtandao. So if hiyo inaweza fanywa, inaweza kuwa mzuri sana. Kanisa imekuja na utaratibu vizuri sana, ile tunajaribu kupambana nayo or tunajaribu kufit into it ndio tuweze kusaidia. So the schools also can do the same, whereby kabla, because infrastructure tunaambiwa new rules inasema classroom moja inafaa kuwa inabeba watoto 15. Hii ni class ilikuwa na watoto 99 or 90 something. Hii ni classroom ngapi utatengeneza from one classroom? We are not being real. Inafaa kuwa tuanze as we think about hizo, serikali ikae chini na washikadau wala kwa community. Kama chakula imegawa vizuri na hakuna watu walikufa na hatukupata maambukizi, the same same thing can be done. Tunaweza kuwa na hizo revision notes, vitabu, you give it to the students, then wana go through it, and I think itasaidia pakubwa sana. Na maybe hata nikimalizia pia, kuna role church imeplay. From hiyo report tulifanya, tulirealize watoto wengi walikuwa na complain that sikukuwa na mahali pa kuenda, sikukuwa na mtu wa kuconsult. Unaona, because unasikia kama anasema kijana wake anasema I'm bored, anafikiria mahali nitapata tu nafasi mtu wa kunisikiza ni hivyo, and then unapata wanaanza ku make love, then pregnancies mingi zinatoka as a result of wacha nirudishe mkono, huyu mtu amenipatia 200 300 for the last 2 weeks or 3 weeks, unasema okay, wacha ikue tu.
Naam.
Yeah.
Bila shaka muda umetupa kisogo, lakini nitakupa Bwana Edwin pengine sekunde chache tu utoe kauli yako ya mwisho kuhusiana na huu mjadala.
Kauli yangu ya mwisho ningeomba rais, sisi watu ambao tunafanya biashara kwa leo aliweza kusema wameban biashara ya mitumba katika importation ya mitumba kuingia katika nchi. What mitumba provides in the economy is a lot to the country. Na kwa sasa venye tunaongea hivi, watu wengi saizi wamepoteza kazi na biashara ambao wamekuwa wakifanya saizi ukiingia Gikomba hamna mizigo. So inamaanisha there is no jobs for the people.
Naam.
So naomba kama itawezekana waweze kurejesha importation ya mitumba, watu waweze kurudi biashara, warudi kazi zao, waweze ku earn their income kuliko sasa hivi ukienda Kisii, ukienda kule Lodwar, ukienda kule Mombasa, ukienda Bungoma, ukienda Kakamega, Kisumu, hamna mizigo na hao watu wote wanategemea uchumi wa mitumba. So naomba tafadhali, kama serikali itatusikia, tafadhali waweze kufungua importation ya mitumba.
Naam, asante sana, asante sana. Bila shaka mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Edwin Wanyonyi ambaye ni mchanganuzi na vilevile George Ochieng ambaye ni mchanganuzi ama mtaalamu wa masuala ya kijamii. Tumeangazia kuhusiana na hali ilivyo humu nchini na hata ulimwenguni baada ya janga la virusi vya korona. Na hivyo basi kufikia hapo tunafika kwenye tamati ya Tamrini ya Channel 1. Shukran sana kwa wote waliotazama na vilevile wote waliochangia mada hii. Naitwa Nancy Okware, mfasiri wa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Kwa heri, tukutane tena hapo kesho.